إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقدوتنا وأستاذنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. إخوتي الأعزة، أولا أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما قال تعالى في الفرقان الحميد والقرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم. إخوة في الله، أما موضوع خطبتنا اليوم سنتكلم كيف نستدرك أو كيف نستكبر شهر رمضان. أما بعد، watukufu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehma na ziada kipenzi chetu, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wa manabii na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala, kwani hakuna mafanikio hapa ulimwenguni, kaburini wala akhera isipokuwa ni kwa yule ambaye anamcha Allah ukweli wa kumcha, ni yule anayemcha Allah popote anapokuwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu kitukufu, katika katiba tukufu ambacho si kingine ni Qur'an, aliposema inna lilmuttaqina mafaza, hakuna kufaulu, hakuna kufuzu isipokuwa ni ucha Mungu. Yeyote atakayetaka kufaulu katika dunia yake na akhera yake ni lazima amche Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumcha. Hakuna atakayefuzu, hakuna aliyewahi kufuzu na isipokuwa ni yule ambaye amemcha Allahu tabaraka wa taala. Katika macho ya kawaida unaweza ukamwona mtu ukasema huyu huenda kafuzu, lakini maadamu yeye hana ucha Mungu ndani yake, huyo si mwenye kufaulu. Mwenye kufaulu ni yule anayemcha Allah popote anapokuwa, dhahirini au sirini, anamcha Allahu tabaraka wa taala. Majambo yake yote kabla hajayafanya anajiuliza kwamba nikilifanya hili nitapata muamala gani baina yangu mimi na muumba wangu. Watukufu wa Islam, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo Tutaangalia ni namna gani tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni namna gani tunakwenda katika mwezi huu miongoni mwa miezi mitukufu kabisa, ni namna gani tunatakiwa tuuendee sisi kama Waislamu, sisi kama waumini, ni namna gani tunatakiwa tuuendee mwezi huu, ni maandalizi gani tunatakiwa tuandae ili tuweze kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanawachuoni wetu wanasema falakil huwa alladhi ya'rifu sharafa zaman, yule mtu mwenye akili au watu wenye akili ni wale ambao wanafahamu utukufu, wanafahamu sharafu ya masiku, utukufu wa masiku, utukufu wa zama. Kila siku inayopita lazima uitafakari, lazima ufahamu siku hii ina faida gani, wiki hii ina faida gani, mwezi huu una faida gani. Kwa hiyo wanachuoni wakasema falakil huwa alladhi ya'rifu sharafa zaman. Wangapi tulikuwa nao katika Ramadhani iliyopita, lakini leo hawakuidiriki hata Shaabani, hawakuidiriki hata Rajab. Wewe unafahamu utukufu wa masiku haya ulionayo? Hatujaletwa duniani hapa kufanya mchezo, tumeletwa hapa tufanye maandalizi ya kwenda kukutana na Allahu tabaraka wa taala. Wangapi walikuwa na malengo, tena malengo yawezekana makubwa ndani ya Ramadhani inayokuja au ndani ya mwaka huu unaokuja au ndani ya mwaka huu nitafanya moja, mbili, tatu, tena yote ni ya kidunia. Lakini leo hatuko nao tena, tena sio kwa umri. Wako vijana wanaondoka miaka 17, miaka 25, barobaro kweli kweli, ndo ubarobaro umekolea, Allah anamchukua. Majuzi tulikuwa katika mazishi ya kijana wetu mmoja, kijana huyu ana miaka 22. Wazazi wake wamempeleka nchi za watu kusoma, tayari wana malengo naye, tayari wanaona huyu akimaliza huenda ndiyo atakuja kuwa msaada wetu kidunia dunia. Anasema katika watu wa familia ile, anasema alinipigia simu akanambia, bana, nilikuwa nadaiwa Ramadhani 3, alhamdulillah nimezifunga, nimemaliza deni na Mungu. Anamaliza deni na Mungu, Allah anamchukua. Vipi kijana, mimi na wewe tunajiandaa vipi? Tunajiandaa vipi na safari hii? Kwa hiyo anasema Imamu Al-Hasan Al-Basri, anasema an-nafsu katifli, nafsi hizi nafsi ni sawa na mtoto na kitoto. Unatakiwa ukihengehenge nafsi ikitaka bana, nataka hivi ukaipa, nataka hivi ukaipa, hii nafsi itakutoa kwenye leli nafsi. Ndio maana akasema inna nafsa la amaratun bisu, nafsi inapenda raha, inapenda starehe, haitaki shida nafsi, kuswali swali haitaki shida hizo. Ukianza kusoma Qur'ani, nafsi na kuletea mashughuli shughuli mbalimbali. Bwana we, kuna hela uliacha sehemu, utaiacha Qur'ani uende ukafuatilia hela, na ukifika kule hela hupati. Lakini nafsi imefanya jitihada ikutoe kwenye harakati hizi.
Sasa vijana, wazee, wakina mama, tumejiandaa vipi kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni maandalizi gani tumeyafanya? Hizi nafsi zetu leo tunangoja Ramadhani ingie ndo tuanze kufunga. Ukiona hivyo ujue umefeli. Nafsi haitaki kubebeshwa mizigo. Ilibidi uipunguze mapema, uizoeshe mapema ndani ya miezi ya nyuma hii Shaaban. Leo tuko mwezi 18. Izoeshe nafsi. Unaweka malengo. Weka malengo Muislamu, kwamba Ramadhani ikifika, Allah akijalia, nitaifunga Ramadhani yote. Ramadhani ikifika, Allah akijalia, sitaacha kusali swala ya tarawih, swala inayopatikana mara moja ndani ya mwezi mmoja kwa mwaka, na haijirudii na haijawahi kujirudia. Ule mwaka ukishaisha 2026 hutaipata tena tarawehe ya 2026. Ukiipata itakuwa ni 2027 na kuendelea. Na ndio hii tumesema kila mmoja, hakuna anayejua baadaye yake. Na hili ni fumbo kubwa tulilopewa sisi wanadamu. Laiti tungelijua baadaye yetu, kila mmoja tungekuwa tunakimbizana, msikiti ungekuwa hautoshi. Yawezekana eneo hili la Waislamu zaidi ya 70 mpaka 80, lakini utakuta waswaliji wanaosali hapa ni watu watano wanne, wengine wamewaachia baadhi ya watu wawakilishe. Hakuna uwakilishi, hakuna uwakilishi maadamu hausali, maadamu wewe hausali. Mtume anasema farqu bainana wa bainahuma as-salah, tofauti kati yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Ukituita njoo tusomee dua, tutakuja tutakusomea dua na chochote kitu utatupa, tutaondoka. Lakini tunajua wazi maadamu hausali, farqu bainana wa bainahum as-sala. Ni muda wa kupambana na nafsi. Baadhi ya wanawachuoni wanasema ndiyo jihadi kubwa iliyobakia sasa ya nafsi. Ukisikia mtu kaiba, haibi tu, nafsi. Ukisikia mtu kazini, hazini tu, nafsi. Ukisikia mtu kachukua rushwa, hachukui tu, nafsi. Ni vipi tunazihenga henga hizi nafsi? Ndiyo maana akasema an-nafsu katifli, nafsi ni sawa na mtoto mdogo, kitoto kidogo. Sio kila anachotaka kufanya unamwacha. Anataka kushika moto, muache ashike, muache ashike, ataungua. Ndio hiyo, ukiacha nafsi ifanye kile inachokitaka, ndio mwisho wa siku fi nari jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa jahannam. Watukufu wa Islam, ni muda wa kupambana na nafsi zetu sasa kabla ya kuingia Ramadhani. Ukingoja Ramadhani umefeli. Ukingoja Ramadhani iingie ndio usome Qur'ani, umefeli. Ukingoja Ramadhani iingie ndio uanze kutoa sadaka, umefeli. Nafsi haipendi shida. Ukingoja Ramadhani iingie ndio uache uongo, umefeli. Ukingoja Ramadhani iingie ndio uache kusengenya, umefeli. Maandalizi ya Ramadhani ni mwezi huu wa Shaaban. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema sikuwahi kumuona Mtume anafunga mara nyingi katika mwezi kama alivyokuwa akifunga ndani ya mwezi wa Shaaban, katika hii miezi mingine ambao sio miezi ya faradhi kufunga. Mama Aisha anasema hivyo. Sisi tunamfuata nani? Wewe una afya nzuri kabisa, lakini hata zile sunna tu za Jumatatu na Alhamisi wewe huwezi. Unangoja Ramadhani, na Ramadhani ikija lazima utaiona mzigo, kwa sababu wewe hukuzoea.
Kuswali utaona mzigo. Ndiyo maana leo tunaona Ramadhani ikiingia, kumi la kwanza msikiti unajaa, unakosa hata mahala pa kukaa msikitini au mahala pa kutawadhia, mnakaa mnasubiriana. Unajiuliza hao Waislamu wanatoka wapi? Kumi la pili, kumi la pili watabaki kidogo baadhi ya watu. Tarawehe inaweza ikachukua safu moja na nusu, kumi la pili. Kumi la kwanza safu zinaweza zikawa hata nne. Kumi la pili zitabaki mbili au moja na nusu. Kumi la tatu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndiyo nafsi. Nafsi na haitaki shida, imefika mahala imezoea sasa, imezoea hiyo ibada yenyewe. Utakuta wanasali watu wale wale wa siku zote, waswaliji ndio waliobaki kwenye tarawehe. Alafu mwisho wa siku tunasema tumefaulu, tumefaulu, tumekutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, baada ya kusikia fadhila watakazozipata umma huu, ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, asema ya Rabbi, laiti ungenijalia mimi nisiwe mtume katika umma huo, unijalie niwe kama Lukmani tu kwenye umma huo, niwe ni mtu wa kawaida kabisa, sio shekhe, sio nani. Manake alitamani kuona ujira ambao Allah ametuahidi katika yale tunayoyafanya. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mwenye kusoma aya moja ya Qur'ani, mwenye kusoma aya moja ya Qur'ani ni bora mwenye kuingia msikitini akaisoma aya moja ya Qur'ani ni bora maradufu kuliko mtu ambaye amepewa ngamia wa kike, ngamia jike. Zama hizo ngamia jike ni kitu kilikuwa ni kitu cha thamani, cha fahari. Ili uwe tajiri lazima uwe na ngamia. Mtume anasema mwenye kuingia msikitini akaisoma aya moja ya Qur'an, ubora anaolipwa analipwa kuliko yule ambaye anakwenda kupewa ngamia. Tena sio ngamia tu, anasema ngamia ambaye hana mashaka, hana mashaka upatikanaji wake, ulishwaji wake, hana mashaka. Manake alilishwa halali mpaka amekuwa ngamia namna hiyo. Ubora huu hawakupewa umma wowote isipokuwa tumepewa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba wake, akawaambia, atakum Ramadhan shahrun mubaraka, unakujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mwezi wenye baraka, mwezi uliobarikiwa. Faradhallahu azza wa jalla, ameufaradhisha. Faradhallahu azza wa jalla alaikum, ameufaradhisha Allah aliyetukuka kwenu. Siyamuhu, kuufunga mwezi huo. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuufunga mwezi huo. Anasema taftahu fihi abwabu samaa, ndani ya mwezi huo huwa inafunguliwa milango ya janna, inafunguliwa milango ya mbingu, maana yake inafunguliwa milango ya janna, inakuwa wazi kuingia kwa mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa Islam, milango ya janna mwaka mzima huwa imefungwa, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa inakuwa wazi milango hiyo.
Watughliqu fihi abwab aljahim, anasema inafungwa milango ya motoni, milango ya jahannam yote inafungwa ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Tumejiandaaje kisaikolojia? Tumejiandaaje? Watughriqu fihi mardatu shayatin, anasema huwa wanafungiwa mashaitani ndani ya mwezi huo, mashaitani huwa wanafungiwa. Ukiona umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ukafanya jambo la kishaitani, ujue wewe ndiyo sheitani mwenyewe. Maana yake sheitani kashakuzidi ujanja, kakuzidi nguvu. Lakini anasema lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr, kwa Mwenyezi Mungu ipo siku ndani ya mwezi huo, siku moja ambayo ni bora kuliko khairu min alfi shahr, kuliko miezi 1000 ndani ya huo mwezi. Anasema man hurima khairuha, yani mwenye kukosa kheri za mwezi huo, yani mwenye kukosa au mwenye kuwa mbali na kheri za mwezi huo, basi mtu huyo amepata hasara. Watukufu wa Islam, kwa nini tukubali kupata hasara kwa kukosa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kutokufanya maandalizi ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani? Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe ni wenye kuupata vilivyo mwezi wa Ramadhani na tuzipate fadhila zake. Watukufu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehma na ziada kipenzi chetu, bwana wetu, mtume wetu, kiongozi wetu, na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala kwa mara ya pili, tukiwa katika anwani inayosema kaifa nastakbiru Ramadhan, kaifa nastakbiru shahru Ramadhan, namna gani tunaukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumeona kama Waislamu lazima tufanye maandalizi, na maandalizi sio maandalizi ya kujaza vyakula ndani. Maandalizi sio maandalizi ya kununua mifuko ya kununua maboksi ya tende tukajaza ndani. Maandalizi ya Ramadhan sio kununua miogo na viazi tukajaza ndani, isipokuwa maandalizi ya Ramadhan ni kuziandaa nafsi zetu kwanza kwa kufanya toba. Tutubie kabla ya kuingia Ramadhan, tufanye toba, tuombe toba sana katika mwezi huu wa Shaaban, ili tunapoingia ndani ya Ramadhan tuingie tukiwa wasafi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watukufu wa Islam, tuombe toba ya kweli, tumuombe Allahu tabaraka wa taala atusamehe, tumtake istighfar kwa wingi ili Allah aweze kutusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshaweka wazi, anasema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu wale ambao wamefanya israfu katika nafsi zao, wamezifanyia israfu nafsi zao. Ukifanya madhambi maana yake umefanyia israfu nafsi. La taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Vipi wewe leo umekata tamaa na rehma za Allah? Kabla ya kuingia Ramadhani, hakikisha kabla Ramadhani haijaingia umefanya toba, tena toba ya kweli, uingie Ramadhani ukiwa mweupe misili ya theluji. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Man lam yad'u qawla zur, yule ambaye hayuko tayari kuacha maneno ya uzushi, maneno ya uongo, matendo maovu kabla ya Ramadhan, wala amala bihi, na akawa anazifanyia kazi mambo hayo, ni fisadi, ni mwizi, ni mzinzi, hataki kuacha mambo haya. Anasema waljahala, na kutaka kuacha upumbavu, kupambavuka, hataki kuacha, akieleweshwa haelewi, anajifanya kila kitu anaelewa, kumbe hakuna anachokielewa. Wako mashehe wamekaa wanangoja watu wa kusomeshwa, lakini leo kila mmoja anajua. Si kisa cha kufikirika. Mimi hivi karibuni ndani ya mwezi huu wa Shaabani, mwanzoni mwa mwezi wa Shaabani, tumemaliza kuswali swala ya Isha. Bahati mbaya msikitini kwangu ufunguo ninao mimi, yule Bilali aliwahi kutoka. Sasa nataka kufunga msikiti, amuona bwana anaswali, anamaliza, anarudia, anamaliza. Sasa jiuliza, huyu bwana anaswali sunna gani sasa hizi? Kajiuliza, bwana hao ameanza tarawih mapema. Nikafanya subra bwana. Alipomaliza namuuliza shekhe, vipi bwana, ulikuwa unaswali nini bwana? Au zile za mchana ndo? Asema hapana, kesho shehe nina safari. Kwa hiyo sala za kesho nimeona nizimalize kabisa. Ni mtu ambaye mkonoe msikitini kila siku unamuona. Sasa unajiuliza, ya Rabbi, kumbe bado nina dhima kubwa kiasi hichi kwa watu hawa. Lakini kila unakuta ni ile mtu kile kitu anafahamu. Bwana bwana bwana, hiyo unaifahamu hiyo. Yeye bwana, hiyo hatujaanza leo. Sasa anaswali swala za kesho zote kamaliza. Namuuliza shekhe, uliitoa wapi hiyo? Bwana, kuna shekhe mmoja TikTok nilimsikia akisema. Jamani nikamwambia huyu shekhe itakuwa sikatai kwamba yawezekana alisema, lakini yawezekana utakuwa ulimuelewa tofauti. Hakuna hii ya kuswali swala zote za kesho, kusingekuwa kuna swala ya safari. Hata vita, kesho mnaingia vitani, hauruhusiwi kuswali leo, kesho hiyo hiyo umeshikilia bunduki, swala inaendelea. Sasa wewe inakuwaje leo unaswali swala zote unazimaliza za kesho? Kwa hiyo tusipokuwa tayari kuacha ujahili, anaendelea Allah anasema falaisa, anaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falaisa lillahi hajatan ayada ta'amahu wa sharabahu. Anasema Allah hana haja ya kuacha kwake chakula chake na maji yake. Bora ushinde unakula mchana, kwa sababu wewe hutaki kuacha, hutaki kusoma, hutaki kuelimishwa. Wewe muda wote Ramadhani inaingia ndio unaenda kununua karata. Bwana tupoteze poteze muda. Unanunua keram, tupoteze poteze muda. Ndio una download magemu mazuri mazuri ili upoteze muda kwenye gemu, badala ya wewe kufanya Qur'an, kusoma Qur'an. Malipo yake umeambiwa unaposoma herufi moja, sio aya moja, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, herufi moja ukisema bismillahir rahmanir rahim, be ni herufi unalipwa 10. Sini ni herufi unalipwa 10. Hujui zote, soma bismillah muda wote, asubuhi mpaka jioni, una ngapi? Una malipo makubwa. Wewe unapoteza muda, unasema tupoteze muda bana, muda wa futari huo unafika, ikifika saa 10 hapo ndio hapo watu utakuta watu wamejaa kwenye vijiwe, wanasikiliza maneno ya hovyo kwenye vijiwe, madarisi yanaendelea misikitini. Wewe umeamua kwamba nikapoteze muda. Mtu huyu anaona hata ibada, anaona ni kama anaonewa, anaona kama Allah anamuonea kufanya ibada. Kwa hiyo mwisho kabisa Mtume anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghafara lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa iman na yaqini, Unafahamu kabisa kwamba ninafunga ili iweje, ukaifahamu vizuri Ramadhani, ukaifunga kwa imani na yakini, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yote yaliyotangulia. Watukufu wa Islam, tuko Shabani 18, mwezi 18 Shabani, ni muda wa maandalizi ya kuingia ndani ya Ramadhani. Tujitahidi kila mmoja katika sisi anapoingia ndani ya Ramadhani aingie akiwa mweupe, akiwa hana dhambi. Mwisho kabisa, Allahu anatuambia katika hadithi al-Qudus, anasema ya ibadi. Allah anatuita kwa sifa ya waja, enyi waja wangu, ya ibadi, kwa kauli ya upole, ya ibadi, enyi waja wangu. Anasema innakum tukhlifuna bil-laili wan-nahar, yanakupiteni masiku na mchana. Anasema wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ninasamehe madhambi yote, madhambi yote mimi ninasamehe. Fastaghfiruni, niombeni msamaha, yasiwapite bure haya masiku, usiku na mchana. Hizi ni muda wa kumwomba Allah msamaha, mtake Allah msamaha. Tumtake Allah msamaha. Tukimtaka Allah msamaha, katika sura nyingine Allah anasema atakushushieni, atakupeni mali kwa kutaka msamaha, kwa kufanya istighfari, atakufungulieni katika dunia yenu. Kwa kumtaka Allah msamaha atashusha mvua, ataotesha mazao kwa kutaka msamaha tu. Nataka tupewe nini? Watukufu wa Islam, tupewe nini? Na Allahu tabaraka wa taala tujue kwamba sisi ni umma bora. Hivi mnafikiri Nabii Musa na utume mpaka anaongea na Allah anatamani kuja kuwa mja wa kawaida katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu, asiyekuwa amiri wala imamu wala muadhini? Aliona nini mpaka kutaka nafasi hii? Ni kwa nini tunaghafirika sisi Waislamu? Basi watukufu wa Islam, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, na atujalie kabla ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan tuwe tumesamehewa madhambi yetu yote. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم ارض عن أربعة الخلفاء منهم أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك من أعداء الدين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونتوكل إليك يا الله، نتوكل إليك يا الله، نتوكل إليك يا الله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ، نرجو رحمتك، نرجو رحمتك يا الله، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.